Wakati wa chumba cha mwari
Cha mwari.
Hivi ujumbe wako kwenye group yetu uliuona?
niliuona shoga yangu.
Nyie basi mimi wananipa raha wanapokukubali na maneno ya kuchomeza yale, yaani najikuta mimi ndo somo.
Shoga yangu. Shoga basi paikana kuona unavyojitikisa kama kasa.
We nyie.
Kama kasa.
Ushaona kasa akijitikisa kama kwenye mimaji?
Haya.
Ai, anajua kuringa yule na minyama haja kuichezesha kwa raha zake.
Bahari yote yake.
Jamani, karibuni kwenye chumba cha mwari. Kama ilivyo kawaida, sumu yako niko hapa, mtu mwenye mwili wake, jitu la miraba miwili.
Ndio.
Na leo Januari ngapi?
Leo
11.
11.
11.
Bado mwaka mpya sana huu. Bado mwaka ni mpya. Sasa kwenye huu mwaka mpya jamani, ambao tumeuanza na ndo tunaendelea nao hivi.
Ndio.
Jamani, sikilizeni wale ambao Mwenyezi Mungu kawajalia kuwa na ndoa zenu. Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Ndoa ni ibada. Ndoa ni nini?
Ibada.
Ibada.
Jamani, ndoa msifanye mchezo wa kuigiza ingia toka. Msifanye ndoa kama ikawa ni sehemu ya kuvurugana akili, kutiana uchizi, kutiana ulemavu ama kutoana maana.
Au sehemu ya kwenda kufanya utalii Serengeti National Park.
Hapana.
Kuna mwingine anasema nataka niolewe nitoe nuksi tu kwanza. Alafu akitoka hapa ivunjike endelee na maisha yake.
Hatutaki. Sasa hawa watu hataki, msiende kuwatia balaa watoto wa watu ambao wanakuja kuwaoa kwa nia zao thabiti kabisa. Sasa nalizungumza hili, pengine mwaka uliopita migogoro ilikuwa mingi, migongano ilikuwa mingi. Na je, kwenye migogoro hiyo mlikuwa mnatumia njia gani kwenye kuisuluhisha? Maana mama wengine, mama kitu kidogo mume wake kamkanyaga mama kaenda kwao.
We, na kwa mama yake.
Sijui unanielewa vizuri.
Kafungasha mizigo.
Utafikiri kaolewa na mama yake.
Mama anakwambia ndio hapo sasa.
Kuna siku ulisema hiyo, umeolewa na mama yako.
Mama mke sio kafanya hiki, mama kikili kikili kikili, mama kwao.
Nyie.
Kwanza safari hii hebu wapumzisheni wazazi wenu.
Kwa kweli ka.
Mkue.
Wapumzisheni wazazi wenu, wasiogope wakashindwa kulala. Unajua, mnapopeleka yale mashitaka kwa wazazi wenu, wale wazazi kule nao hawapati utulivu, usiku hawalali vizuri.
Ndio.
Yani simu zao wafanya kuziweka hivi karibu na masikio. Akiamka sasa, haijapigwa kweli, haba sijaisikia, kwamba pengine huko tayari kishafanya nini, kishachafuka.
Maskini. Shanuka.
Kishanuka.
Huku huyu kashapigwa, pengine huyu kashakimbia, pengine huyu kafanya hivi.
Mbaya.
Wazazi nao wanakosa raha.
Mbaya kweli.
Mlichaguana wenyewe. Tena siku hizi mambo ni mazuri, sio kama miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma unachaguliwa mke, unachaguliwa mume.
Uchaguliwi
Siku hizi aka mnatafutana wenyewe, mnachaguana wenyewe kwa vigezo vyenu wenyewe. Lakini sasa mnaenda kuwapa shida wazazi wenu. Mama mzazi akiona simu kwanza anashusha pumzi, anasema Mungu
pumzi.
Mungu wangu.
wangu, sijui jicho limetolewa, sijui nini.
Nyie.
Aelewi kwamba pengine labda unataka umsalimie ama umjulie hali, anaanza kusema Mungu wangu, sijui kitu gani kimetokea huko.
Hata kama mama salama amini.
Hata akiona namba ngeni anasema sijui mama yule mtoto yuko hospitali, sijui huyu kapelekwa kituo cha polisi, ama ndio kashakufa mauti amemkuta.
Labda ndio unapewa taarifa sasa.
Nyie.
Jamani, mnawapa shida tofauti na wazazi wenu pia, hata wale watoto kama mmejaliwa nao pia mnawapa shida, hata majirani nao pia mnawapa shida.
Kweli kabisa.
Sio, unanielewa vizuri?
Kweli kabisa somo.
Msifanye ndoa kama vile uwanja wa mapambano.
Da.
Mama, kuna watu aiishi wiki,
Yani.
aiishi wiki. Mimi nakumbuka kuna mtani nilikuwa nimepanga Kijitonyama, dada, nyuma yani ile dirisha langu la chumbani, dada, ikifika Ijumaa,
Ndio.
Oho.
usiposikia kilio Ijumaa utakisikia Jumamosi. Jumapili haifiki.
Asubuhi.
Kati ya hizi siku mbili lazima Ijumaa na Jumamosi, mama.
Yaani ngumi mkononi.
Hata mimi kuna nyumba moja nilikaga kule Salasala. Shoga sina hamu, baba mwenye nyumba wangu na mke wake.
Sijui unanielewa vizuri.
Ai nyie.
Utasema walilazimishwa.
Alafu sasa mpaka watoto wako wewe wanakosa raha kwa kilio cha yule mwanamke. Yaani wewe mpangaji, watoto hawana raha.
Kabisa.
Alafu unawafundisha nini sasa watoto pale?
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Hey.
Nikasema sasa huyu mwanamke basi aondoke. Na hapo unaambiwa sasa, mimi nikaanza kudodosa kujua nini shida. Unaambiwa mwanamke kamfumania mumewe, yuko na mwanamke, yeye kaenda pale kalianzisha mama, mume ndio kumpa kichapo, tena mpa kichapo hadharani, kwa anamrejesha nyumbani, yeye anamrejesha nyumbani, mkeo kwa anampiga.
Ndio. Mkewe sasa.
Na wakati yeye ndo kafumaniwa.
Nadhalilisha mke wako jamani.
Utajua hujui.
Kwa kweli.
Sasa jamani, mnapoanza huu mwaka, hebu fikirieni, jiulizeni kwamba nyinyi kuingia kwenye hiyo ndoa mlilazimishwa? Lakini pia Kabla hamkuingia kwenye ile ndoa, mlikuwa mnaelewa maana ya ndoa ama ndio wale ambao mlioana tu kwa sababu ya amtaki kuitenda dhambi?
Ndio.
Lakini matokeo yake mnajikuta dhambi mnaweza kwenda kuzitenda ndani ya hiyo ndoa tofauti hata na ile dhambi ambayo ungeitenda kabla kuingia kwenye hiyo ndoa.
Nyie.
Mwenyezi Mungu anawajalia watoto, wale watoto mnaenda kuwapa mtihani, kwa sababu matatizo mtakayosababisha kwa watoto wenu watakaokuja pia kuathirika na matatizo hayo ni watoto wetu sisi pia.
Ni watoto.
Haya, niambie leo mwanangu akaolewe na mtoto ambaye baba na mama yake kila siku wanadundana.
Imagine mwanangu atadundwa naye kama nani, ndio.
Si atadundwa mpaka achanganyikiwe, maana alichojifunza kutoka kwa baba na mama yake ni kupigana.
Ni ngumi.
Sijui unanielewa vizuri.
Bwana.
Kwa hiyo jamani,
Si bora kina Kiduku wanadundana kule wanalipwa.
sijui unanielewa vizuri eh? Kama wewe unajiona misuli imejaa, upo vizuri, kajiandikishe kwenye ngumi za kulipwa.
Ingia ulingoni.
Wakwe tena hata wanawake siku hizi kuna ngumi.
Wapo wanawake, si wapo akina Halima Vunja Bei, wapo akina Bandola wale.
Kina Mavunja Bei. Ndio.
Kwa hiyo mwanamke kama unajiona, maana kuna wanawake mwenzangu, jana nimeona tafiti.
We
Ngumi mkononi.
Kuna mwandishi wa habari wa kiume kafanya tafiti kwamba waandishi wa habari wanawake mnaongoza kwa kupiga waume zenu.
makubwa jongo.
Nimesoma. Kafanya tafiti.
Ai! Sie tena kina Chualo, Yusuf Soe.
Yani waandishi wa habari, yani wale ambao wameoana, wanahabari kwa wanahabari. Wanahabari wanawake wanapiga sana waume
Ndio mabondia.
So watangazaji wa kwenye magazeti hapa.
zao. Wewe kama wewe mwandishi wa habari wa magazeti huyu,
Waandishi habari kwenye magazeti.
Utajua sasa.
hata wewe mwanahabari umeona? Kwa hiyo kama unajiona wewe hodari wa masumbwi, kajiandikishe kwenye ngumi za kulipwa ulipwe.
Ndio. Utalipwa, utanufaika.
Unaona? Mwaka huu tafuteni namna ya kutatua migogoro yenu, na kila mmoja akae chini. Usijione malaika. Ukijiona wewe malaika, hilo ni tatizo ambalo litaendeleza tatizo kwenye ndoa. Jione na wewe mkosefu, kaa chini, sema hivi, kwa nini mimi mume wangu ananipiga?
Ndio.
Na wewe mume sema, kwa nini mimi nampiga mke wangu? Huenda ikawa mume wewe ni chanzo, na hujataka kujirekebisha. Sasa kuficha makosa yako, unaona bora umpige mkeo. Huenda ikawa wewe mke ni chanzo cha mume wako kukupiga.
Ndio. Mdomo wako.
Mume wako ashakwambia kitu fulani sitaki, wewe tena ufanya kushindana naye.
Naona sifa.
Na akikuelekeza mama wamjibu jeuri, wakimbilia kwenu. Au mwanaume na wewe umegombana na mkeo, wajinunisha, waenda kwenu.
Dabash. Mwanaume huyo aenda kwa mama yake.
Aibu ili wewe nini sasa?
Ndio tunasema buu.
Wachi. Jamani, mwenye kusikia asikie, mwenye kuelewa aelewe.
Au umenena. Umenena.
Mnawapa shida watoto wenu. Maana leo baba na mama mmeachana, nipata shida nani?
Mtoto, watoto.
Wewe si utaolewa na mwanaume mwingine, utaoa mwanamke mwingine, yule mtoto, yule baba atamlea kama babake mzazi,
Jamani.
Hata mtaka.
yule mama atamlea kama mamake mzazi.
Hapana.
Sio kweli.
Sio, unanielewa vizuri?
Sio kweli.
Na kila mtoto ana makuzi yake.
Wachache sana.
Sio, unanielewa eh? Akili kumkichwa.
Somo uishi mama, uishi mama.
Tumemaliza. Kwa kweli.
Uishi somo.
Somolicious. Somolicious.